Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la tano na tutaendelea na maada ambayo inaitwa Jiometri, na kama tulivyokuwa tumeshaona katika video iliyopita, tuliweza kuangalia hii maada ya Jiometri na tuliweza kuangalia vipengele vifuatavyo. Tuliweza kuangalia pembe, tuliweza kuangalia namna ya kuweza kubaini pembe, tuliweza kuangalia pia kuhusiana na aina za pembe na tuliweza kuangalia kuhusiana na mistari pacha. Sasa katika hii video tutaendelea na hiyo mada ya Jiometri na tutaangalia vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ambacho tukiangalia, tutaangalia aina za pembe tatu na sifa zake. Tutaangalia pia kuhusiana na mzingo wa mstatili, eneo la mstatili. Tutaangalia pia mzingo wa mraba, tutaangalia eneo la mraba, tutaangalia mzingo wa pembe tatu, tutaangalia kuhusiana na eneo la pembe tatu, tutaangalia kuhusiana na mzingo wa trapeza, tutaangalia kuhusiana na eneo la trapeza, tutaangalia kuhusiana na mzingo wa msambamba, lakini pia tutaangalia kuhusiana na mzingo na ni eneo la msambamba. Sasa tuanze na aina za pembe tatu na sifa zake. Kuna aina nne za pembe tatu ambazo ni pembe tatu mraba, pia kuna pembe tatu pacha, pembe tatu sawa na pembe tatu guni. Sasa tuanze na pembe tatu mraba. Pembe tatu mraba umbo lake inafanana kama unavyoona hapa katika huu mchoro. Pembe tatu mraba ina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni kwamba ina pembe tatu, na ndio maana inaitwa pembe tatu kwa sababu ina pembe tatu. Ndio maana inaitwa pembe tatu mraba. Kwa mfano katika huu mchoro kuna pembe tatu ambazo ni pembe VMC, pia kuna pembe MCV, lakini pia kuna pembe CVM. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba hii pembe tatu mraba ina pembe kali mbili, ina pembe kali mbili. Ina pembe kali mbili. Pembe kali ya hapa na pembe kali ya hapa, yani pembe CVM na pembe VMC. Hizi ni pembe kali. Lakini pia ina pembe mraba moja. Hii pembe tatu mraba ina pembe mraba moja, na ndio maana inaitwa pembe tatu mraba kwa sababu ina pembe mraba moja wapo. Ambayo ndo hii hapa pembe MCV ambayo imewakilishwa kwa haka alama. Haka alama kana maanisha mraba, pembe mraba. Ambayo thamani yake ni sawa na nyuzi 90. Katika Jiometri mara nyingi huwa hatuandiki nyuzi 90, thamani ya pembe huwa hatuiandiki. Badala yake watu wanaweka haka kamraba kadogo. Tukiwa tunamaanisha kwamba hapa kuna nyuzi 90, yani kwamba hii ni pembe mraba. Haka kamraba huwa kanamaanisha pembe mraba ambayo thamani yake ni nyuzi 90. Kwa hiyo ukikuta kwenye swali lolote wameandika 90, wameandika haka kamraba hivi, ndio kwamba ni pembe mraba ambayo thamani yake ni sawa na nyuzi 90. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba hii pembe tatu mraba ina pande tatu, ina upande huu VM na ina upande huu VC na ina upande huu hapa CM. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba hii haina mstari pacha hata mmoja. Huwezi ukaigawa katika vipande viwili ambavyo vinafanana. Huwezi ukaigawa katika vipande viwili na ukapata vipande viwili ambavyo vinalingana. Kwa hiyo haina mstari pacha hata mmoja. Sasa twende kwenye pembe, aina nyingine ya pembe tatu ambayo ni pembe tatu pacha. Hii pembe tatu pacha ni kama unavyoona hapa katika huu mchoro, ambayo inakuwa ina sifa zifuatazo. Pembe tatu pacha ina pembe tatu, na ndio maana inaitwa pembe tatu. Ndio maana inaitwa pembe tatu pacha kwa sababu ina pembe tatu. Kwa hiyo pembe tatu hizo ni hizi hapa, ni pembe ACB ambayo ndio hii, lakini pia kuna pembe CBA ambayo ndio hii, lakini pia kuna pembe BAC ambayo ndio hii. Lakini sifa nyingine hapa ya pembe tatu pacha ni kwamba pembe tatu pacha ina pande mbili zinazolingana. Ina pande mbili ambazo zinalingana. Kwa mfano hapa kuna upande AC na upande AB, ni pande ambazo zinalingana. Na ndio maana tumeweka utu alama utu tunafanana huku na huku, kumaanisha kwamba upande na huu upande zinalingana. Lakini pia Pembe tatu pacha ina mstari pacha mmoja, ina mstari pacha mmoja. Kumbuka mstari pacha ni ule mstari ambao unaonyesha kwamba hilo umbo kwamba unaweza ukalikata katikati ukapata vipande viwili ambavyo vinalingana. Hili umbo unaweza ukalikatia hapa ukapata vipande viwili ambavyo vinalingana. Kwa hiyo inakuwa na mstari pacha mmoja, na uwezi ukaikatia hapa ukapata vipande vinavyolingana wala hapa. Kwa hiyo unaweza ukaikata mara moja tu. Kwa hiyo kuna mstari pacha mmoja, kuna mstari mmoja tu ambao unaweza ukaikata ukapata vipande viwili ambavyo vinalingana na ambavyo vinafanana. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba ina pembe mbili zinazolingana, ina pembe mbili zinazolingana. Mfano katika hii pembe tatu hii ni kwamba ni katika pembe hii tatu hii ni kwamba kuna pembe ABC. Pembe ABC inalingana na pembe ACB, yani pembe hii hapa ABC ambayo ndio hii na pembe ACB ambayo ndio hii zinalingana, ni pembe ambazo zinalingana. Halafu pia tuangalie aina nyingine ya pembe tatu ambayo ni pembe tatu sawa. Aina nyingine ya pembe tatu ni pembe tatu sawa. Pembe tatu sawa ni kama unavyoona hapa katika huu mchoro. Sifa zake ni kwamba ina pembe tatu zinazolingana. Sifa zake ni kwamba inakuwa na pembe tatu zinazolingana. Kwa hiyo kila pembe inalingana. Ambapo kwa hapa katika huu mchoro pembe YXZ inalingana na pembe XZY na inalingana na pembe ZYX. Lakini sifa nyingine ni kwamba hii pembe tatu sawa ina pande tatu zinazolingana, pande tatu zinazolingana. Kwa mfano huu upande XY unalingana na upande YZ na unalingana na upande ZX. Lakini pia sifa nyingine ya hii pembe tatu sawa ni kwamba ina mistari tatu pacha ambazo kwa mfano katika hili umbo ambalo ni pembe tatu ni pembe tatu sawa hili, unaweza inaonyesha namna gani ambavyo unaweza kuigawa. Unaweza kuigawa hivi, ukagawa hivi au hivi. Ukigawa vyovyote vile katika hii mistari unapata vipande viwili ambavyo vinalingana. Kwa hiyo pembe tatu sawa ina mistari pacha mingapi? Ina mistari pacha mitatu. Twende kwenye aina nyingine ya pembe tatu ambayo ni pembe tatu guni. Hii pembe tatu guni ina pande tatu ambazo hazilingani. Ina pande tatu ambazo hazilingani. Alafu pia sifa nyingine ya pembe tatu guni ni kwamba ina pembe tatu ambazo hazilingani. Pembe zote hizi hazilingani na pande zote hizi hazilingani. Lakini pia haina mistari pacha. Hii pembe tatu guni haina mistari pacha, haina mstari pacha hata mmoja. Huwezi ukaigawa sehemu yoyote ukapata vipande viwili vinavyolingana. Huwezi ukaigawa katikati ukapata vipande viwili ambavyo vinalingana. Kwa hiyo haina mstari pacha hata mmoja. Kwa hiyo kwa upande wa aina za pembe tatu na sifa zake tumemaliza. Sasa twende kwenye kipengele kingine ambacho ni kutafuta mzingo wa mstatili. Katika kutafuta mzingo wa mstatili unafanya namna hii. Unajumlisha urefu ambao unazunguka eneo. Mzingo manake huwa mzingo wa umbo lolote, yani huwa tunachukua urefu wote ambao unazunguka hilo eneo tunaujumlisha. Kwa mfano urefu unaozunguka hili eneo hili nani, urefu unaozunguka mstatili ni huu hapa, ni kutoka hapa kuja hapa, halafu kutoka hapa kuja hapa, na kutoka hapa kuja hapa, na kutoka hapa kuja hapa. Unapajumlisha pote. Ukijumlisha ndio unakuja unapata mzingo wa mstatili. Kwa hiyo ili kuweza kutafuta mzingo wa mstatili, hapa kumbuka tunapaita urefu, hapa tunapaita upana. Sasa ili kuweza kutafuta mzingo wa mstatili, maana yake utachukua urefu ujumlishe upana, ujumlishe urefu, ujumlishe upana. Kwa hiyo maana yake Ni urefu mara mbili, ni urefu mbili mara mbili ujumlishe upana mara mbili. Kwa hiyo kanuni ya kuweza kutafuta mzingo wa mstatili tunachukua urefu mara mbili alafu tunajumlisha upana mara mbili. Sasa kwa mfano hapa umepewa swali la namna hii, umepewa kwamba utafute mzingo wa hili umbo. Ili kuweza kutafuta mzingo wa hili umbo la mstatili, maana yake utachukua ni urefu mara mbili ni sawa sawa na ni urefu mara mbili kujumlisha upana mara mbili, ambapo sasa hapa maana yake utachukua 10 mara mbili, urefu kumbuka hapa ni 10, ujumlishe upana mara mbili, kumbuka upana ni 7, kwa hiyo 7 mara mbili. Kwa hiyo ukichukua 10 mara mbili unapata ngapi? Unapata sentimita 20, ujumlishe upana mara mbili ambayo ni 7 mara mbili. Sentimita 7 mara mbili unapata ngapi? Unapata 14. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata 34. Kwa hiyo mzingo wa hili umbo ni sawa na sentimita 34. Sasa tuangalie pia eneo sasa, tuangalie namna kuweza kutafuta eneo la mstatili. Eneo la mstatili kanuni yake tunachukua urefu mara upana. Tunachukua urefu mara upana. Kwa mfano, kwa nini tunachukua urefu mara upana? Ili uweze kupata kwa mfano eneo la umbo hili, uweze kutafuta idadi ya vitu ambavyo vimo katika umbo hili ambavyo vimepangwa kwa usawa, ambavyo vinalingana ukubwa. Tuseme labda umeweka matofali. Ili uweze kuyapata kwa urahisi, utu tuchumba utu, ili tuweze kutuhesabu kwa urahisi zaidi, utachukua jinsi tulivyojipanga kwenye urefu na jinsi tulivyojipanga kwenye upana. Maanake utachukua hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa upande wa urefu kuna tuvyumba 8. Lakini kwa upande wa upana kuna tuvyumba tungapi? 1, 2, 3. Kuna tuvyumba tutatu. Kwa hiyo ili uweze kupata idadi kwa haraka bila kuhesabu kamoja kamoja, utachukua 8 mara 3 ambapo utapata 24. Kwa hiyo kuna tuvyumba 24. Sasa ili uweze kupata eneo la mstatili huwa tunachukulia urefu mara upana. Ukitaka kutafuta kwa urahisi, unachukua urefu uzidishe na upana. Kwa hiyo hapa utachukua kwamba sentimita, labda umepewa sentimita zozote zile, kwamba utafute upana, utafute eneo. Ili kuweza kutafuta eneo la hili umbo, mfano hapa tumepewa swali ambayo inasema kwamba tafuta eneo la umbo lifuatalo. Ili kuweza kutafuta eneo la hili umbo utachukua urefu uzidishe na upana. Maana yake hapa kama tumepewa sentimita 10 na hapa tumepewa 7, maana yake urefu tumepewa 10 na upana tumepewa sentimita ngapi? 7. Kwa hiyo tuweze kupata eneo, maana yake utachukua sentimita 10 uzidishe sentimita 7. Kwa hiyo ukizidisha hapo utapata sentimita za eneo 70. Kwa hiyo eneo la huu mstatili ni sawa na sentimita za eneo 70. Sasa twende kipengele kingine ambacho kinahusiana na kutafuta mzingo wa mraba. Kama tulivyokuwa tumeshasema kwamba ili kutafuta mzingo wa umbo lolote unachukua unajumlisha urefu ambao unazunguka hilo umbo. Kwa hiyo hapa utachukua urefu wa hapa ujumlishe urefu wa hapa ujumlishe urefu wa hapa ujumlishe na urefu wa hapa. Kumbuka mraba ni umbo ambalo linalingana pande zote. Pande zote zinalingana. Kwa hiyo utachukua upande wa hapa wa hapa wa hapa wa hapa na hapa. Kama zote zinalingana, maana yake ni unachukua upande mmoja unazidisha mara 4. Kwa hiyo ili uweze kupata mzingo wa mraba, kanuni inasema kwamba ni mzingo wa mraba ni sawa sawa na upande mara 4. Utachukua upande mara 4 ndio utapata mzingo wa mraba. Kwa hiyo kwa mfano hapa kama tumepewa swali la namna hii, tumepewa kwamba tafuta mzingo wa mraba ufuatao. Hapa maana yake tutachukua, kama hapa tumepewa sentimita 7 upande, maana yake tutachukua ili tupate mzingo utachukua 7 mara 4.
Kwa hiyo kuchukua 7 mara 4 unapata sentimita 28. Kwa mzingo wa huu mraba ni sentimita 28. Sasa twende kwenye kutafuta eneo la mraba. Ili kuweza kupata eneo la mraba tunafanya kama tulivyokuwa tunafanya kwenye mstatili. Kwenye mstatili tulichukua urefu mara upana. Sasa katika mraba urefu ni huu, tunaweza kuchukulia urefu ni huu na upana ni huu. Lakini kumbuka kwenye mraba pande zote zinalingana. Kwa hiyo urefu na upana vyote vinalingana. Kwa hiyo kwenye kutafuta eneo la mraba ni kwamba tunachukua upande mara upande. Kwa sababu pande zote zinalingana. Kwa hiyo hapa mara hapa ni upande mara upande. Kwa hiyo kwenye kutafuta eneo la mraba, kwa mfano huu hapa, kwamba tafuta eneo lake, utafanya hivi. Utachukua 7 mara 7 kwa sababu kanuni inasema kwamba ni upande mara upande. Kwa hiyo 7 mara 7 ni ngapi? 7 mara 7 unapata 49. Kwa hiyo eneo la huu mraba ni sentimita za eneo 49. Sasa twende kwenye kwa upande wa pembe tatu, tuangalie namna ya kuweza kutafuta mzingo wa pembe tatu. Ili tuweze kupata mzingo wa pembe tatu, unachukua upande kujumlisha upande kujumlisha upande. Kwa hiyo unajumlisha pande zote. Kumbuka ili kuweza kutafuta mzingo unachukua jumla ya urefu unaozunguka hilo umbo, kwa sababu pembe tatu na pande tatu, kwa hiyo tunachukua upande wa kwanza, wa pili na wa tatu, zote tunazijumlisha. Kwa hiyo kwa mfano kama umepewa swali la namna hii kwamba utafute mzingo wa pembe tatu, maana yake utachukua 60 ujumlishe 70 ujumlishe 60. Ukichukua 60 ukajumlisha 70 ukajumlisha 60, jumla utapata 190. Kwa hiyo mzingo wa hili umbo ni sawa sawa na sentimita 190. Sasa tuende kwenye tuangalie namna ya kuweza kutafuta eneo la pembe tatu. Ili kuweza kutafuta eneo la pembe tatu unafanya namna hii. Hapa kwa mfano tumepewa pembe tatu KLM. Tunaulizwa kwamba tutafute eneo lake. Ili kuweza kutafuta eneo la hili umbo tunatumia kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu. Kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu ni nusu mara kitako mara kimo. Nusu mara kitako mara kimo. Kitako ni hapa inapokalia. Kimo ni urefu ulionyooka kwenda juu, urefu ulionyooka kwenda juu ambapo ni kutoka hapa mpaka hapa, kutoka N mpaka L. Ambapo hapa kwa hii ni sentimita. Nyingine huwa tunaiwakilisha kama H. Kimo huwa ni H. Alafu pia eneo lake maana yake tutachukua ni nusu mara kitako mara kimo. Kitako ni sentimita 26 na kimo ni sentimita ngapi? 12. Kwa hiyo ili kupata eneo la hapa manake utachukua nusu mara hiyo mara hiyo, ambapo utakuja ukizidisha vizuri hapa utapata sentimita za eneo, utapata ngapi? Utapata 156. Mfano mwingine ambacho kinahusiana na eneo la ili uweze kutafuta mzingo wa trapeza utachukua urefu wa hapa, urefu wa hapa na urefu wa hapa pamoja na urefu wa hapa utazijumlisha. Kwa hiyo unajumlisha urefu wa hapa, wa hapa, wa hapa na wa hapa. Yaani kwenye kutafuta mzingo wa eneo wa umbo lolote watu tunachukua urefu wa mzunguko wa umbo, urefu wa mipaka ya umbo. Mipaka yake ni kutoka hapa kuja hapa, alafu kuja hapa, kuja hapa na kuja hapa. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa tumepewa sentimita 5 hapa, hapa tumepewa 4, hapa tumepewa 10, hapa tumepewa 2, tumepewa tuseme, ukiambiwa utafute mzingo wake, maana yake ili kutafuta mzingo unajumlisha hizi zote. Kwa hiyo utachukua 5 ujumlishe 4 ujumlishe 10 ujumlishe 5.
Kwa hiyo ukichukua 5 ukajumlisha 4 unapata ngapi? Ukichukua 5 ukajumlisha 4 unapata 9. 9 kujumlisha 10 unapata ngapi? Unapata 19. Ukijumlisha 5 unapata 24. Kwa hiyo mzingo hapa itakuwa ni sentimita 24. Ehe. Lakini pia tumepewa kutafuta eneo la trapeza. Ili kuweza kutafuta eneo la trapeza unatumia kanuni ifuatayo. Eneo la trapeza ili kuweza kulitafuta unatumia hii kanuni. Unatumia kanuni ambayo inaitwa ni nusu mara h mara a ujumlishe b. Tuchukulie trapeza hii. Hii trapeza hii urefu wa hapa tuseme ni a, alafu urefu wa hapa tunaita b, alafu hapa tunaita h, ambayo ndo kimo, h ni kimo, alafu hivyo. Sasa kwenye hii kanuni manake a ni urefu wa hapa, b ni urefu kutoka hapa hadi hapa, alafu h ni urefu kutoka hapa hadi hapa ambayo ni kimo, urefu wa kwenda juu kwa wima. Sasa ili uweze kutafuta eneo unatumia hiyo kanuni kwamba unachukua ni nusu mara h mara a kujumlisha b. Sasa mfano hapa tumepewa swali ambayo inasema kwamba tafuta eneo la trapeza ifuatayo ambayo ni iko hivi. Kwa hiyo hapa kwa upande wa h tumepewa ngapi? Kwa upande wa h tumepewa 24, kwa upande wa a tumepewa 25, kwa upande wa b tumepewa 29. Sasa hapa tunaulizwa kwamba tutafute eneo. Kwa hiyo kutokana na kanuni ambayo inasema kwamba eneo ni sawa na nusu mara h mara a kujumlisha b. Kwa hiyo tukichomeka hapa itakuwa ni nusu mara h. H ni ngapi? H ni 24, alafu mara a kujumlisha b, maana yake hapa ni 25 ujumlishe 29. Kwa hiyo ukizidisha hapo ukizidisha hapa maana yake itakuwa ni 1, hapa ni 12. Maana yake itakuwa ni 25 ujumlishe 29. Hapo ukizidisha itakuja ngapi? Hapo ukijumlisha 25 kujumlisha 29 utapata ngapi? Utapata 54. Kwa hiyo ukichukua 12 mara 54 itakuja ngapi? 12 mara 54 itakuja 648. Kwa hiyo eneo la hii trapeza ni sentimita za eneo 648. Sasa twende kwenye sehemu nyingine ambayo inahusiana na kutafuta mzingo wa msambamba. Mzingo wa msambamba. Ili kutafuta mzingo wa msambamba unafanya kawaida kama mambo mengine. Tunajumlisha kwenye mzingo, kumbuka huwa tunajumlisha urefu ambao unazunguka mipaka ya umbo. Kwa hiyo hapa tutachukua urefu wa hapa tujumlishe wa hapa, tujumlishe wa hapa na tujumlishe wa hapa. Hapa kwa mfano kama tumepewa sentimita 5, hapa tumepewa sentimita 4, sentimita mini 4 hapa tu, lakini hapa pia tumepewa sentimita ngapi? Sentimita 12. Sasa ili tuweze kutafuta mzingo, maana utachukua 5 ujumlishe 10 ambayo inakuja ngapi? 15. Halafu ujumlishe 5 inakuja ngapi? Ukijumlisha 5 itakuja 10 na 20. Kujumlisha 12 itakuja sentimita 32. Kwa hiyo mzingo wa hili umbo itakuwa ni sawasawa na sentimita 32. Twende kwenye kutafuta eneo la msambamba. Ili kutafuta eneo la msambamba unachukua kitako mara kimo. Kitako ni urefu kutoka hapa hadi hapa, na kimo ni urefu kwenda juu kwa wima. Kwa mfano hapa ili umbo tumepewa kwamba hapa ni chukua kitako mara kimo. Kwa hiyo kitako ni milimita 12, kimo ni milimita 5.
Kwa hiyo chukua 12 mara 5 unapata milimita za eneo 60. Kwa hiyo eneo la huu msambamba ni sawasawa na milimita za eneo 60. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, naomba ufanye maswali yafuatayo. Ufanye zoezi hili na ukimaliza kulifanya, naomba usisahau subscribe kwenye chaneli yetu hii ili uweze kuendelea kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.